Lazima arudi. Watu wote sema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Kwa jina la Yesu. Come out. Haya, namtoa kwenye shimo refu. Namtoa kwenye gereza hiyo. Hilo gereza. Huyu jamaa yuko mahali amezungukwa na watu saba. Amezungukwa na watu saba. Tulia tu, ataamka tu. Amezungukwa na watu saba, yupo katikati. Hao watu wanamhoji. Halafu yeye amejiinamia tu. Hana la kusema. Unapokuja kwa Yesu, umemsaliti shetani. Huyu amewasaliti. Amekuja kwa Yesu. Wamemzunguka. Wanajua jinsi ya kumuita na akaenda. Ndio maana ameenda. Ila hicho kikao cha watu saba. Hey, imeandikwa Zaburi 104 mstari wa 4. Huwafanya malaika zake kuwa kama upepo na watumishi wake moto wa miali. Ninafika pale alipokaa kwenye kikao, hao watu saba wanapigwa kama shoti ya umeme. 1 2 1 2 3. Ninatangaza hiyo shoti iwapate cash labaya. Simama, ungempigia Yesu makofi, glory. Hey. Wamemwachilia haraka. Angalia mkono, mkono amechukua. Lazima arejeshe mkono wake. Come on, shamata. Mkono mpeleka wapi? Eh? Hii ina kitu kubwa. Kitu gani inacho hii? Eh? Ina naziri kubwa sana. Weka mic hapo.
Sinakuja katika boma inapiga sisi.
Eh?
Inakuja katika boma alafu inapiga sisi.
Yaani huyu amekuja kwenye boma akawapiga. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Sema wapigwe tu. Hakuna namna, sema amen. Kwa hiyo amekuja amewapiga kwenye boma
Ilikuja leo usiku.
usiku.
Hii muru inatupiga sisi. Ndio maana tukavunja hii mkono.
Kavunja mkono. Mlivunja mkono.
Haina nguvu.
Oh, hamtavunja mkono. Unakaa sawa sasa hivi. Huyo sasa hivi ni moto ulao. Alipokuja kwenye boma aliwafanya
Sisi tunaitaka alafu inakataa.
nini?
Tunaitaka inakataa.
Ina?
Tunaitaka inakataa.
Ndo nini hiyo? Inafanyaje?
Sisi tunaitaka inakataa.
Wanaendaga anakataa. Aongee basi mtu mmoja. Wanamtaka anakataa. Aha. Mnamtaka huyu anakataa.
Eyo.
Si ameokoka sasa hivi?
Ina musili mkubwa sana. Ina musili mkubwa sana.
Ina msiri mkubwa. Ana msiri mkubwa sana.
Ina mzigo mzito.
Ana mzigo mzito. Mzigo gani huo?
Inabeba maumivu. Hii haijui kusamehe.
Unasema?
Sisi tuliingia kwa sababu haijui kusamehe.
Kusamehe.
Haijui kusamehe.
Hii hajui kusamehe. Itasamehe leo. Leo agano lako linavunjika. Kwa nini hajui kusamehe?
Hii imeumizwa. Iliumizwa.
Aliumizwa na nani?
Ile ilo Musa. Ilo Musa.
Unasema?
Ilo Musa.
Iliyomzaa ilimuumiza.
Eyo.
Yaani manake wazazi wake walimuumiza.
Imeumizwa.
Na wazazi wake wote hawapo. Si ndio? Baba mama hawapo. Hawajui kabisa. Sasa huyu tulisema kuna siku atashuhudia. Sema amen. Huyu anasema alikuwa mganga. Anasaidia waganga wanne. Ameua sana.
Ila sio wakati wa kushuhudia, wakati ukifika atashuhudia. Ndio anasema ana siri nyingi, ana vitu vingi sana anavijua. Sasa wanasema usiku walikuja. Eti wanashangaa na yeye eti anawapiga. Yaani mwenzao naye anawapiga. Kwa hiyo wakaamua kumvunja mkono. Mkono huu. Sasa mpaka anawapiga manake sio mwenzenu tena, sema amina. Yuko upande mwingine. Umesikia, sio mwenzenu tena wimbo. Au mwenzenu wimbo?
Sikiliza. Ina mikataba mingi.
Ina mikataba mingi.
Ina musili.
Ina msiri mwingi.
Sinajua kila kitu. Ina musili
Ina msiri nyingi.
nyingi sana.
Sasa huu ni mzimu wa Kimasai unaozungumza. Mzimu wa Kimasai. Masai. Sikiza. Mlikuja jana saa ngapi?
Ile imekuja sisi ile muda musaa mutisa.
Saa 9. Mlikuja ngapi?
Ilikuja mtu kama 7 hivi.
7 Si ndio nyie mliopigwa hapo?
Sile ingine imeondoka Masai mubisi.
Msie mbishi.
Mubisi.
Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba nisaidie kile kiti pale. Kile kiti ambacho kimeunganishwa hicho. Hicho. Kilete hapo. Kiti kimoja tu. Chomoa kiti kibovu. Hicho kingine hicho. Nataka hicho hicho. Nataka hichi kiti. Sema tena amen. Nataka, unajua roho zikiwa ndani ya mtu wanaita kiti. Sema tena amen. Leo nataka nipasue hichi kiti. Hichi kiti nakipasua leo. Na kitakapopasuka mtu mmoja aniletee jiwe kubwa. Sema amen. Sema tena amen. Wakati kinapasuliwa hichi kiti, huyu jamaa atafiatuka mikononi mwao na kuna maagano yatavunjika kabisa kabisa. Sema amen. Hallelujah. Haya, ungempigia Yesu makofi mengi. Haya, ya. Maana hawa jamaa wana access ya kuingia kwa huyu kwa sababu wana mali, wana vitu vyao kwake. Unaona, wanasema ana siri nyingi. Hapa tu hapa alikuwa hayupo, alikuwa kule, yupo kati kati ya watu 7. Wanamzodoa. Sasa ndo nini sasa? Ndo nini kwa Nakuuliza ndo nini? Wanaompiga sinki huku hivi, wanapiga huku hivi, wanapiga. Walio huko wanapiga hivi, wanapiga. Sema tena hivi. Sema tena amina. Lakini ashukuriwe Bwana anayevunja maagano kwa damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu tu peke yake, kwa sababu hata hizo huo uwezo walionao ni kwa sababu wamemwaga damu nyingi. Damu za mbuzi, damu za kuku, damu za ng'ombe, damu za watu. Siku moja akatuambia kuna ajali ilitokea pale Tabata. Ni sisi hapa, yani wao. Sasa wewe unafikiri mchezo? Sema amen. Wewe kwanza mwanangu hapo. Utanipatia. Una hasira wewe? Huyu ana hasira. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Sikiliza vizuri. Sikia vizuri. Yeyote anayetumia nyumba yako kama kiti, kitakapovunjwa hapa, huo ugonjwa unaokaa kwenye nyumba yako kama kiti, nakwambia kitakapovunjwa, ukitoka hapa nenda ujikague kama bado ni mgonjwa, utapona kabisa kwa jina la Yesu. Ndio kile ambacho nilikuwa nafundisha kwa habari ya ufunuo. Huu ni ufunuo umekuja. Nilikuwa hata sina mpango wa kuvunja kiti hapo. Sema hivi. Ni ufunuo tu umekuja papo kwa papo. Sasa kwa ufunuo huu, huyu jamaa